Hatumchukui nyoka wa shaba leo na kumweka juu ya mti na kumwambia sister, angalia yule nyoka wa shaba, kwa sababu Musa alitumia nyoka wa shaba. Histori hiyo hiyo ya nyoka wa shaba Yesu alitumia kumfundisha Nikodemo. Akamwambiaje? Kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, kitu halisi, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu ya nchi. Hii kuimuinua sio ile kwenye mwinue Yesu, mwinue. Actually ni kupelekwa juu ya mti wa msalaba akafa, kwa sababu Musa alifundisha kwamba kwenye kitu kilichokufa nyoka wanaoishi hawa wanang'ata watu, lakini akaweka nyoka ambaye ni mfu juu ya msalaba. Yule nyoka mfu watu wakimtazama, sumu haiwaangamizi ya nyoka walio hai, kuonyesha kwamba in the death of a person there will be life of a man. Kwa katika mauti ya Yesu Kristo kuna uzima wetu. Ndio maana angalia alivyopangilia kwenye Yohana 3 kuanzia 14, kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana Adamu hana budi kuinuliwa juu ya nchi, ili kila amwaminie aokolewe. Hapo akasemaje? Awe na uzima katika yeye. Kwa maana jinsi hii, au kwa maana namna hii, kwa maana kwa mtindo huu wa Musa kuweka nyoka wa shaba juu ya mti ambao waliomtazama walipona, jinsi hiyo hiyo Mungu anafanya ya kwamba Kristo atawekwa juu ya mti, kila amtazamaye, kila amwaminie anapata uzima wa milele, sio uzima wa mwili tu. Maana yake pattern ya Musa ndo kwa maana ya jinsi hii. Kwa Yesu hakuwa anasoma Mathayo. Yesu alikuwa anasoma Mwanzo mpaka Malaki. Wakati mwingine anafundisha habari ya uzima, alipowapa kate ile, kesho akaja Yesu akageuzia kibano, akasema baba zenu walikula mana jangwani na walidanja. Akasemaje? Hamkumuelewa Musa. Akasemaje? Mimi ndo huo mkate. Akasema anilae mimi. Kumla Yesu ni kumlaje? Yesu alitumia hiyo hiyo kufundisha vizuri. Akasemaje? Baba zenu walikula mana jangwani wakakata kamba, walikufa, lakini anilae mimi anaishi milele. Kwa lugha rahisi, Musa alitumia mkate wa kawaida kufundisha kitu kisicho cha kawaida cha milele. Kwa hiyo wanatumia vitu vya duniani kufundisha mambo ya milele.